Na mtazamaji, karibu kwenye safu ya biashara ambapo serikali itatathmini ufanisi wa masharti yaliyowekwa katika kurejelewa kwa safari za ndege humo nchini ili kupata mustakabali wa kurejelewa kwa safari za kimataifa za ndege. Waziri wa uchukuzi James Macharia alisema haya leo aliposhuhudia safari za kwanza za ndege za humo nchini tangu safari hizo zilipositishwa mwezi Machi ili kudhibiti kusambaa kwa COVID-19. Taarifa kamili ni kwenye mkusanyiko wetu wa habari za biashara.
Baada ya kusitisha safari za ndege kwa siku 99, shirika la Kenya Airways hatimaye lilirejelea safari za ndege za humu nchini leo kukiwa na masharti makali ya kuzuia kuenea kwa COVID-19. Waziri wa uchukuzi James Macharia alishuhudia safari za ndege kuelekea mijini Mombasa na Kisumu. Serikali sasa inatathmini hali kwenye safari za ndege za humu nchini ili kupata mwongozo wa kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa mwezi ujao.
But let's make sure that these local flights are the benchmark for success. Because if you don't do it properly, it means that opportunity to fly international may be reversed.
Na waathiriwa wa mizozo kati ya binadamu na wanyamapori wataweza kuwasilisha madai yao ya fidia ikiwa mapendekezo ya jopo lililobuniwa kuchunguza mizozo hiyo yatatekelezwa. Waziri wa Utalii Najib Balala amesema utekelezaji wa bima ya mizozo hiyo utamaliza mrundiko wa madai ya fidia ambayo hayajashughulikiwa. Bima hiyo itatekelezwa kwa awamu ya majaribio katika kaunti za Taita Taveta, Narok, Meru na Kajiado kwa kipindi cha miezi 8 ijayo. Kwingineko, chama cha wafanyikazi wa mashambani kimetia sahihi mkataba na wenye mashamba ya maua katika juhudi za kunusuru ajira kufuatia kuachishwa kazi kwa wafanyikazi wengi wa mashamba hayo katika siku za hivi majuzi. Licha ya kukatalia mbali madai kwamba vyama vya wafanyakazi vimewatelekeza wanachama wake, katibu mkuu wa chama hicho huko Naivasha, Ferdinand Juma, alikiri kwamba wafanyikazi hao wamepata hasara kubwa kufuatia kufungwa kwa masoko barani Ulaya, ambapo takriban 70% ya wafanyikazi wa sekta hiyo waliachishwa kazi.
Kenya Plantation and Agriculture Workers Union imefanya juhudi kupitia kwa chini ya uongozi wake, na tumeweza saa hizi vile tunaongea, tunafurahia kusema kuwa tuko na more than 85% of our members wako kazini.
Mwishowe, waagizaji wa miwa huko Busia wanairai serikali kukadiria kuondoa marufuku dhidi ya uagizaji wa bidhaa hiyo. Wafanyabiashara hao wanasema watu wengi wamepoteza ajira huku wakipata hasara kubwa kufuatia marufuku hiyo.
Our members have suffered loans and credit facilities that we are given by the banks. We are not able to service this because of the current situation.
Wametoa wito kwa Wizara ya Kilimo kuwapatia muda wa kuuza miwa waliokuwa tayari wameagiza kutoka nchini Uganda kabla ya marufuku hiyo.